Na mtazamaji, hatimaye kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameweza kuzungumza baada ya kukutana na Mheshimiwa Musalia Mudavadi katika hafla muhimu katika kaunti ya Nakuru siku ya leo. Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa za kuaminika ambazo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameweza kuzichapisha kwa ukurasa wake rasmi wa Twitter, ameweza kueleza kuhusiana na hafla muhimu iliyoweza kuwa kaunti ya Nakuru siku ya leo, huku ikimsababisha kukutana na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, baada ya picha hizo kusambazwa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii siku ya leo, ikionyesha jinsi ambavyo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kutoka mrengo wa Azimio la Umoja pamoja na kiongozi mkuu kutoka serikali Kenya Kwanza Mheshimiwa Musalia Mudavadi kuwa na amani katika furaha katika kaunti hiyo ya Nakuru, iliweza kubainika kwamba huenda viongozi hawa wana tofauti zozote za kisiasa katika taifa hili la Kenya ikilinganishwa na viongozi wakuu wa mirengo miwili mikuu katika taifa hili la Kenya. Hivyo basi mtazamaji, imeweza kubainika kwamba katika mazungumzo ya pande mbili yanayoendelea hivi sasa, huenda Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ataweza kutimiza alichoweza kuahidi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kufanikisha katika mazungumzo hayo ya pande mbili yanayoendelea hivi sasa katika taifa hili la Kenya. Na mtazamaji, hivyo basi hizi ni habari njema kwa wananchi wa Kenya endapo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka pamoja na Mheshimiwa Musalia Mudavadi wataweza kuendeleza walichoweza kukifanya siku ya leo na kuwa mfano bora kwa viongozi wengine walioko katika mirengo tofauti tofauti ya kisiasa katika taifa hili la Kenya. Je, wewe mtazamaji, mtizamo wako ni upi? Ningependa uweze kunifahamisha katika sehemu ya comment section.